Baba, nimefurahishwa sana na hayo maigizo yako.
Maigizo? Yaani mimi naleta maigizo? Unanikosea heshima sana we kijana. Mimi ni chief, kwa nini kuletea maigizo wewe? We ni nani kwangu? Bantu mwanangu, hebu nitolee haraka sana huyu. Msiniletee vichaa siku nyingine ndani ya chumba changu.
Nyie na nyie nini, mbona mnagombana? Bantu, hem sogea huko. We na we nini unamvimbia kaka yako? Yaani mnakuwa kama watoto yani. Mtakuwa lini nyie? Bantu. Hemu mwe mnakuwa muda mwingine. Wewe mtoka hapa, toka. Bantu, naenda kapumzike ndani mwako.
Ikombe, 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 Ikombe.
Nini tena?
Mama Lu, umeona chenye kinaenda kutokea?
Kitu gani?
Umeona wale watoto wa kiume wa chifu? Sasa wataenda kuuana. Si nilikwambia useme kweli? Acha ujinga. Sema kweli, si nilikwambia useme kweli? Sema kweli. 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 Sema kweli.
Shangazi, kuna nini? Mbona unapiga makelele sana?
Amna, ni hali ya kawaida tu. Hata usijali.
Hali gani ya kawaida hiyo shangazi? Yaani unapiga makelele kiasi kwamba mimi nilikuwa nimelala. Kelele zimefika ndani hadi nimeshtuka, nimekuja kuangalia ni nini kimetokea.
Hamna shida yoyote, wala hamna kinachoendelea. Kuwa na amani tu.
Aha, shangazi kumbe. Basi sawa. Mimi niko ndani.
Aya, sawa.
Wewe kwani huyu kafanya nini?
Mimi aliniagiza nije nikuite wewe mtabibu wa kijiji. Naamini yeye anajua kabisa ni namna gani wewe unaweza ukampatia msaada, na ndio maana aliniagiza mimi kuja kukuita wewe. Hivyo ni vyema ungempatia msaada mtabibu.
Wewe mtoto mdogo, wewe mgeni wa hiki kijiji cha Ikombe, una shida gani eti? Sasa mbona hata haongei?
Mtabibu, mtibie.
Huyu mimi nilimuonya, nilimwambia kuhusu hiki kijiji cha Ikombe.
Anatakiwa awe mtulivu, mstaarabu na muelewa. Hiki kijiji sio cha kukijia pupa pupa. Hebu ngoja kwanza.
Umemwelewa?
Ndio. Huyu haya yote yaliyomkuta kafanyiwa na Ndume.
Ndume?
Ndio.
Na nilimwambia kabisa kwamba Ndume sio mtu mzuri. Angalia sasa hichi ambacho kimemkuta. Lakini sawa, mtabibu, mimi nadhani ni vyema zaidi tungehangaika namna ya kumpatia msaada.
Na nilimwambia kwamba Ndume ni mtu hatari. Mimi mwenyewe nimemshindwa. Nilimwambia kwamba anatakiwa ajue jinsi ya kumuingia Ndume, lakini cheki ameenda kichwa kichwa. Angalia sasa kilichomkuta, amelala hapa.
Mtabibu, kadri unavyochelewa lawama mtabibu, muda huu hazitoweza kujenga. Mimi nadhani ni vyema ungempatia matibabu kwanza, lawama zije baadaye. Mtabibu, tutampoteza kijana mtabibu.
Sasa sikia nikwambie, hapa siwezi nikapata namna ya kumsaidia mpaka nijue ninafanyaje, kwa sababu Ndume sio mtu wa kawaida na Ndume sio mtu wa kumwendea kichwa kichwa kama alivyoenda yeye. Hebu ngoja. Sasa ngoja nikatafute dawa fulani, huenda ikamsaidia, lakini pia msiiamini. Nina matumaini, ila sina imani kama itamsaidia, ila huenda ikamsaidia.
Buda, ngoja kwa aende huko akatafute dawa. Pole sana.
Pigili.
Zembwa,
Uhali gani chifu wangu?
nashukuru nipo vizuri malkia wangu, lakini hali yangu si nzuri sana na wala sio mbaya sana.
Basi sawa, unatakiwa kupata dawa.
Figili.
Mzee Mbwa,
Malikia, na leo chifu anaumwa, ana haha.
Chifu ana haha?
Ndiyo Malikia, mimi naogopa.
Mangungu, unafanya nini hapa?
Anadai hali ya chifu imebadilika tena. Twende tukamuona. We nini? Mbona unaonyesha kuwa na roho ya huruma? Bantu, unatakiwa kuwa na roho ngumu. Huyu anatakiwa afe ili wewe umiliki kiti chake. Unatakiwa ukaze. Acha kuwa na roho ya kike Bantu.
Lakini mama, huyu ni baba yangu mimi.
Kwa hiyo kama ni baba yako ndio uniletee utoto. Bantu, wewe hutaki kiti? Eh? Hautaki kiti?
Sawa mama, nimekuelewa.
Acha utoto, kuwa jasiri. Chifu. Chifu.
Naam Malkia.
Mbona kama hauko sawa?
Na nipo sawa Malkia. Umesema hii dawa itanisaidia na nitapona.
Ndiyo chifu wangu, utapona au wewe unaionaje?
Ni kweli, ni kweli Malkia wangu. Inanisaidia sana hii dawa. Basi mi dawa hii nitakunywa. Tena nikuahidi kitu kimoja. Hii dawa ninainywa kwa uaminifu sana. Dawa yote nitaimaliza leo kwa kuinywa.
Basi sawa chifu wangu. Acha mimi nikuache. Na Kwa kuwa umeniahidi leo utakunywa hiyo dawa yote, mimi nafurahi kusikia hivyo. Basi hakikisha umekunywa ili uwahi kupona mume wangu.
Sawa Malkia wangu, ondoa shaka kupitia hili. Kwa kuwa nahitaji nipone, nitakunywa hii dawa yote.
Sawa, baadaye nitakuja tena kukuona.
Sawa Malkia, unaweza ukaenda.
Ndele. Ndele.
Nini kwenye nyumba za watu asubuhi hii? Afu wewe mwanamke, mbona ubadiliki? Wewe, narudia tena, wewe Mama Lulu, watu tuna matatizo yetu, unakuja tu we ani nini mayimba yenu munyumba yenu uwanza yenu uwanza yenu nini?
Ndele bwana, hebu punguza jazba. Mimi nina mambo mengine tofauti kabisa.
Mambo? Mambo gani?
Mimi jambo lililonileta ni tofauti kabisa na siku zote. Leo kuna siri. Kwa nini unanifanyia hivi? Niache na maisha yangu. Kwa nini unanifuatilia jamani? Utaki nifanye mambo yangu hata kidogo?
Mama Lulu, si nishakwambia useme kweli? Waambie wahusika, sio mwambie bwanako. Unaleta masiani kwenye kazi yetu. Wataka nikupoteze kwenye hii kijiji cha Ikombe? Hicho ndio kilichokuleta huku. Au nikurudishe nyumbani sasa hivi? Nikurudishe?
Hapana. Usinifanyie hivyo.
Mama Lulu. Mama Lulu. Ega mayemba, ega mayemba vandu mwemwe. Yenu unu shabomba.
Kama nataka nisifanye hivyo, waambie ukweli wahusika. Sema kweli, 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 sema kweli.
Nini? Wewe. Unataka unifie pangu hapa? Ndio haya ambayo nimetoka kukuambia kwamba hapa ndani ni marufuku kuja, na nishakwambia unapokuja hapa ndani, huu mguu wako unavyotia malangoni pangu hapa, lengo liwe ni hilo moja tu, huo umekubali kurudi kwenye majukumu yako ya awali, ndio utie miguu hapa. Unataka unifie mimi? Hebu toka. Toka! Vipi wewe? Unakuja kuja tu kwenye nyumba za watu na unataka utufie. Kwani toka bwana. Pumba. Toka hapa. Watu tuna matatizo yetu, wewe unakuja kuja tu, unakuja kuja tu. Pumbavu zako. La.
Mayasa, rafiki.
Abe. Ah, Mbushi. Karibu. Figili.
Nzembwa. Mayasa rafiki yangu, najua kwamba unapitia mengi sana kwenye moyo wako. Kwanza kabisa nikupe pole, alafu nikutoe wasiwasi kabisa, usiogope kuhusu jambo lolote, kwa sababu mimi Mbushi nitasimamia upande wangu, nitahakikisha wewe unaolewa na kaka Dedan. Hata hivyo nimekuja hapa kujua jambo moja tu. Vipi, Bantu alikuacha salama kweli?
Hapana. Sijakutana naye na wala hajanifuata kuniambia lolote. Ila hofu yangu mimi ipo juu yao hao wawili.
Ninahofia wanaweza wakagombana, halafu chanzo ikaonekana ni mimi. Kiukweli naogopa sana juu ya hilo.
Hapana Mayasa, wewe sio chanzo, na wewe hauwezi kuwa chanzo, na hata kama ikitokea wewe ni chanzo, wewe hukupanga iwe hivyo. Hivyo basi, mi naomba uwe tu ngangali, uwe jasiri na uwe shupavu pia, kwa sababu mimi nipo, hakuna chochote kitakachoharibika, na nitasimamia hili swala kadri ya uwezo wangu. Wewe haustahili kuolewa na kaka Bantu, wewe anayekufa ni kaka Dedan. Hivyo basi, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo, maana hata wewe mwenyewe unajua kwamba wewe na kaka Dedan ndio watu ambao mnaendana na sio Bantu. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wako bega kwa bega, hakuna chochote kitakachoharibika na usiogope.
Asante sana rafiki yangu. Asante sana kwa kunitia moyo. Kiukweli nakupenda sana na nafurahia sana urafiki wetu. Sijui kama usingekuja wewe nani angenitia moyo hivi. Asante na kushukuru.
Nafurahi nimekukuta mzima wa afya kabisa. Naishukuru pia miungu ya Ikombe kwa kukulinda rafiki yangu. Sasa basi, acha mimi niende huko mapolini nikawinde ndege.
Haya sawa, nenda katafute na nakutakia bahati njema ukazipate.
Kwa heri.
Haya, kwa heri.
Malkia, Malkia, Malkia.
Ndume, ni mara ngapi nimekuambia usio unakuja kama hivi? Itafika muda watu watanishtukia kwa nini naongea peke yangu. Usio unafanya hivyo.
Malkia, nimekuletea habari njema. Hutakiwi kuwa na mashaka. Mpaka nakuja nyumbani kwako hapa, najua ni nini nafanya. Yule mgeni niliyokuambia ametokea nchi za mbali, vijiji vya mbali, tayari nimeshampata na nimempa adhabu. Hivyo yupo matatani sana kwa sasa. Yupo kwa mtu mmoja, ni kichaa katika kijiji chenu. Munamfahamu kama kichaa, ndiyo yupo huko.
Unamaanisha Ndele?
Umekwisha nielewa Malkia. Jukumu lako ni kumtuma kijana wako aende akamchukue huyo kijana na ampe adhabu ya kumkata kichwa. Na kwenda Malkia, uwe na wakati mwema.
Sawa Ndume, nimekuelewa. Kwa Ndele? Lakini Ndele si ni kichaa? Inakuwaje awe kwa Ndele? Sina namna. Lakini sasa imefika muda anakuja mpaka asubuhi. Sasa huyu atakuja kusababisha nikamatwe huyu. Watu hao wanajiuliza kwa nini naongea peke yangu muda wote. Lakini hili swala la Ndele, wacha tuone itakuwaje. Mbona umefula unataka kupasuka na jazba? Kuna nini?
Mama, ulishawahi muona binadamu anafanya kitendo cha kinyama mpaka wanyama wanashangaa kwamba huyu aliyefanya hiki kitendo ni mnyama au ni binadamu?
Unamaanisha nini? Sikuelewi.
Mama, unajua Dedan kanishika nyeti zangu anazibembea. Yaani hu. Mama, ungeniacha nimpasue kimanamana. Ningempasua kabla ya kukata kile kichwa chake, ningempasua pasua vibaya. Ungeniacha mimi mama, ungeniacha.
Ungeniacha. Anakaa tu na Mayasa tu, wanakaa polini mama.
Amekaa na Mayasa polini?
Ndio, wamekaa polini mama, wamekaa polini na Mayasa. Anakaaje naye? Eh?
Ah. Sasa naanza kuelewa jambo. Sasa wewe tuliza jazba. Alafu tuanze kufanya mambo yetu taratibu. Na kuhusu Dedan, hilo mimi nitamalizana naye. Maana Ndume kaniambia yule mgeni tunayemtafuta yupo kwa mtu ambaye hana akili vizuri hapa kijijini. Na ameshamdhibiti. Nikifikiria hapa kijijini mtu ambaye hana akili vizuri, si ni Ndele?
Ndio, ni Ndele.
Ndio maana nakwambia inabidi uachane na Dedan, uende kwa Ndele ukamchunguze yule mgeni.
Unataka kuniambia kumbe Ndume ana akili sana mama. Ameweza kumdhibiti mgeni? Kama ameweza kumdhibiti yule mgeni, basi mimi nitakwenda kwa Ndele nikamsalimie kidogo mgeni, nipunguze kidogo na tuasira tu. Inatakiwa nikamsalimie kidogo, maana sio kwa kutusumbua huko. Sasa mimi nitamtambuaje? Au Ndele mwenyewe atanikabidhi mgeni? Au nitaenda kwa mtabibu mkosa kikono, yeye atanikabidhi huyo mgeni?
Hapana, usimfuate mtabibu. Maana kila nikifikiria mtabibu kuhusu hili atakiwa kulijua kabisa. Na hivi punde inabidi tumwandalie adhabu kali ambayo itakuwa kama fundisho. Fumba macho Bantu. Fumba macho yote. Fumbua. Sasa hapo unaweza kwenda kwa Ndele na utamuona wewe mwenyewe.
Anakuja.
Nani?
Bantu.
Bantu? Ai, mama yangu mzazi. Jamani, Bantu amepajuaje hapa? Wakati Bantu anajua kabisa mimi ni chizi, ni mgonjwa wa akili. Na kama mnavyojua, bora anune, sio acheke. Akicheka yule mtoto anakuwa ni mbaya, anakuwa dudu, anakuwa dudu. Hapa nyumbani amepajuaje jamani? Hii ni hatari. Kila kitu kinaenda kuharibika. Hapa kifika Bantu, ndugu zangu, mama yangu. Mama yangu, mama yangu, kila kitu kinaenda kuharibika, sio kweli. Yaani Bantu amepajuaje nyumbani hapa? Bantu, Bantu, Bantu.
Watakuwa wameonyeshwa na Ndume.
Ndume?
Ndio, Ndume kamfahamisha hapa. Na ndio maana wanakuja. Na Bantu ana hasira sana na mimi. Mimi wanikuta na nyinyi hapa, tawaletea matatizo. Hivyo inahitajika niondoke hapa kwa sababu Bantu ana hasira sana na mimi. Itabidi Bantu anikamate. Hakuna namna.
Buda, Buda, wewe hutakiwi kukamatwa kwa sababu wewe ukikamatwa Buda, maana yake hiki kijiji unakacha katika hali gani? Bado hujamaliza majukumu yako ya kukisaidia kijiji cha Ikombe Buda. Na haujui kama Bantu akikukamata wewe atakuua.
Ni tatizo, tatizo kabisa. Tatizo, yani hili ni tatizo, tatizo, tatizo.
Ndele,